Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, niko sehemu fulani hivi ambapo sio ofisini, kwa hiyo nikaona bwana, hebu acha niwasogezee hawa kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kabla sijarudi huko ofisini, wawe tayari na wenyewe washajua ni gani gani huko. Sasa kuna hii issue ambayo hapa ni kwa Kenny. Kenny bwana amevamiwa na shabiki yake mmoja hivi ambaye anajiita Edwin Godfrey. Kenny yule director Kenny yule. So tunafahamu sasa hivi Kenny anafanya kazi zake mwenyewe baada ya kutoka WCB, na hasa anafanya kazi na Harmonize na wasanii wengine, yani yuko huru. Ni tofauti na vile ambavyo alikuwa pale WCB, alikuwa anafanya tu kazi za WCB, ikitokea kazi ya nje ni mara moja moja sana, lakini alikuwa ni mtu wa WCB. Sasa baada ya kutoka pale, manake sasa hivi anaendesha kampuni yake mwenyewe na anafanya kazi na wasanii wote. Sasa kuna shabiki hapa ambaye ye kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi ambavyo anamfuatilia Kenny na nini, anaona Kenny kama vile upepo wake umeisha. Anaona kama vile Kenny sasa hivi si director bora kama ambavyo alikuwa pale awali. Anaona sio director bora kama ambavyo alikuwa pale awali. Huyu Edwin anamwambia Kenny kwamba bwana, wewe sio yule ambaye tulikuwa tunakujua unachukua matuzo manini, unajua zile na be nominated kwenye matuzo mbalimbali, si yule kama ambaye ulikuwa pale WCB, ulikuwa mtu mkubwa, ulikuwa unafanya kazi nzuri, sasa hivi kama vile umedrop. Edwin amemwambia director Kenny kwamba sema mwamba, baada ya kuacha kufanya kazi na Diamond Platnumz umedrop. Anasema huo ndo mtazamo wangu, si yule Kenny tena ambaye kwenye tuzo za international anaingia kwenye vipengele tofauti tofauti. So huyo Kenny, Edwin anamwambia Kenny kwamba sio yule Kenny ambaye ulikuwa unaingia kwenye international tuzo, ulikuwa unatajwa kwenye mavipengele tofauti tofauti. Kenny akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba it is true, life is changing man. Anasema kwamba ni kweli kabisa, lakini kumbuka tu kwamba maisha yanabadilika. Anasema kwamba nadhani bado una mtazamo wa Kenny yule yule, ndio maana unaona Kenny huyule ka drop. Anasema huyu ni Kennedy, so change mtazamo wako ili twende line moja, asante. Unaona bwana, so Kenny hilo ndo jibu lake alilomwambia huyu mwamba kwamba nadhani bado na mtazamo wa Kenny yule yule wa kule WCB, lakini sasa hivi huyu ni Kennedy, so jaribu kubadilisha mtazamo wako ili twende sawa. Lakini pia amemwambia maisha yanabadilika my friend, kwamba bwana kuna kupanda na kushuka. So Kenny hilo amelikubali kwamba bwana kuna kupanda na kushuka, anaweza huyu shabiki akawa sawa kwamba bwana alipokuwa kule labda alikuwa tofauti na sasa hivi. Huyu akaja akasema kwamba for me hakuna director Bongo kwa sasa anashoot chupa kali kama Kennedy. Huyu akaja akasema kwamba humjui director Ivan wewe. Huyu akaja akasema kwamba unamjua Ivan wewe. Huyu akaja akasema tatizo watu wanaona kama ukiacha kufanya kazi na Diamond Platnumz unakuwa shetani. Mfano ukisoma comments kwa Lukamba utaona maneno hayo hayo. Kwani hao waliozaliwa walijua watamkuta Diamond duniani? Hii dunia sio ya kumtegemea mwanadamu mwenzio. Unatakiwa ujifunze kupambana wewe kama wewe brother. Yeah, of course. Kwamba bwana hakuna mtu ambaye alizaliwa akajua kwamba atamkuta Diamond Platnumz watakuja wafanye kazi kwa pamoja. So katika hii dunia ni kujaribu kupambana mwenyewe. Mwingine akasema kwamba nadhani shida pia ipo kwa hao hao wanaofanya kazi na Diamond Platnumz wakiwa pale wanajisahau sana. Jamani, mimi Lukamba namtetea, lakini alijisahau mno. Yaani kaka alijua kuchamba watu yule. Mwingine akaja akasema alafu ni kusema labda D yeye ni nani katika maisha ya kawaida ya mwanadamu, yeye ni nani kwani? Huyo akaja akasema huyo jamaa haja comment chuki wala kumind. Anasema kwamba amecomment kuhusu kazi na ni kweli ka drop, no hate. Huyu mwingine akaja akasema kwamba unaweza ukadrop midomoni mwa watu lakini ukapanda kwa mapato ya pesa. Kwa sababu kwamba tuishi kwa heshima zaidi na tuwe Wasikilizaji kuliko kuongea sana bro. Mwingine akaja akasema waliotoka kwa Diamond Platnumz ukimwondoa Harmonize hatuoni wanaenda juu zaidi ya kuwa kawaida kuliko walivyokuwa kule kwa Diamond Platnumz. Harmonize kidogo alitaka kubadilisha game, ila ndiyo hivyo naye sasa hivi tunasubiri siku tu na mabangi yake. 20% ni 20% aliyechangamka tunaona. So ifika mahali walioko kwa Diamond Platnumz wajue hawataweza kuishi milele pale wala kumtegemea mzee baba. Anasema kwamba cha msingi inabidi wajiandae kupambana kivyao hata wakitoka ili waweze kujiimarisha zaidi na zaidi. Du. Mwingine akaja akasema kwamba sina haja ya kukujibu, maongea chuki na upuuzi mtupu. Mwingine akaja akasema kwamba mawazo yangu na yako ni tofauti, kila mtu aheshimu mawazo yake tafadhali. Mwingine akaja akasema kweli kabisa, Diamond sio Mungu wala mtoa riziki, lakini ukifanya naye kazi huwa anajua kujitoa, sio kama mabosi wengine. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba kamjibu vizuri sana, very polite man, wakina Sanga tunajielewa sana. Mwingine akaja akasema kwamba napendekeza sifa zote anazopewa Diamond Platnumz basi apewe Mungu ili mvua iweze kunyesha. Wengine akaja akasema kwamba kweli mchungu Kenny, hata umaarufu umepungua. Kipindi yupo na Simba Kenny alikuwa mziki mwingine. Anasema afa afufuke, azimie, amke, ukweli ndo huo. Kenny yule sio huyu wa sasa. Mwingine akaja akasema ni kweli kabisa alipanda kwa jina, yani wasifu wake ulikuwa mkubwa. Alitengeneza jina kubwa sana lisilokuwa na faida kwake. Huenda sasa hivi asikiki, lakini kipato chake ni moto. Anasema maybe kwa upande wake anaona kuna faida kubwa kuliko kuwa pale WCB. Do.